Ndugu wa Tanzania, nipende kuwakaribisha kwenye taarifa za msemaji, mahala pekee ambapo unaweza kufahamu masuala mbalimbali yanayohusu NDC. Leo tukiwa tunaadhimisha siku ya malaria duniani, tumetembelea kiwanda cha TBPL kilichopo Kibaha mkoani Pwani, kiwanda kinachomilikiwa na serikali ya Tanzania kwa asilimia 100 na kinazalisha bidhaa za kibiolojia ambazo ni mahususi kwa ajili ya kuangamiza mazalia ya mbu. Twende moja kwa moja Kibaha kwenye mahojiano na kaimu mkurugenzi wa uzalishaji ndugu Gaspar Kimbi, atatueleza namna kiwanda kinavyopambana na ugonjwa huu hatari, ugonjwa wa malaria.
Viuadudu ni bidhaa za kibiolojia zinazotumika kuua viluilui kwenye mazalia yake. Sehemu ambayo maji yanatwama ni mazalia ya mbu. Kwa hivyo viuadudu vinaponyunyiziwa pale, wale viluilui wa mbu wanakufa kabla hawajaenda kwenye hatua nyingine ya ukuaji. Na matumizi yake tunatumia kati ya mililita 5 mpaka 10 kwa kila mita moja ya mraba inanyunyiziwa kwenye mazalia. Sasa nitakupa sababu kwa nini utumie viuadudu. Matumizi ya kemikali ambayo yamekuwa yakitumika kupambana na mbu yamesababisha mbu kujenga usugu, ambao usugu huu umefanya matumizi ya kemikali tena yasiweze kumwathiri huyu mbu. Lakini pia mbu huyu amebadilisha tabia kutokana na matumizi ya kemikali. Tulikuwa tunazoea mbu anang'ata usiku, lakini sasa hivi mbu anaweza akang'ata jioni, akang'ata mchana, akang'ata hata asubuhi. Kutokana na matumizi ya kemikali yamemfanya tabia yake iweze kubadilika ili kuweza kujikinga. Kwa hivyo njia pekee ya kuweza kupambana naye ni kwa kutumia viuadudu, ambapo sasa viuadudu hivi vinaenda kumuua kiluilui wa mbu akiwa bado kwenye mazalia, ambapo hawezi kuishi nje ya maji. Njia pekee ya kuweza kumwangamiza ni kwa kunyunyizia viuadudu kwenye mazalia yake. Tofauti na njia nyingine zinazotumika kupambana na mbu, viuadudu havina kemikali, hivyo havina madhara kwa viumbe wengine wala kwa mazingira. Ni njia salama kabisa ya kuangamiza uzao wa mbu na kuondokana na matatizo pamoja na magonjwa yote yanayosambazwa na mbu.
Shime, tuungane wa Tanzania kwa pamoja tuweze kutokomeza kabisa ugonjwa huu hatari, ugonjwa wa malaria. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Jacob Maganga, NDC.